Kundi la pili ni an-nawasib. Kundi la pili ni nawasib. Nawasib ni watu ambao wanaodhihirisha chuki dhidi ya Ahlul Bait. Nawasib ni watu wenye kuwachukia familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashia ni watu ambao wanaodai kuonesha mapenzi kwa Ahlul Bait, lakini madai yao ni uongo na si madai ya kweli. Nawasibu wao ja'alu hadha al-yawma, wameifanya siku hii yauma farhin, kuwa ni siku ya furaha na ni siku ya kusherehekea, wa tawsi'atin 'ala an-nasi wal iyali, na ni siku ya kutanua, siku ya kula sana, siku ya kuwasaidia watu, siku ya kuzisaidia familia, bil at'imati wal mali wal albisa, kuwasaidia watu, kuwasaidia familia kwa mavazi kadhalika na vyakula na mfano wake. Kaannahu yaumu idi, kana kwamba siku hiyo ni siku ya Idi. Yad'una annahum yuariduna bidhalika ar-rafidha, hawa nawasib wanafanya vitendo hivyo siku hii ya Ashura, wanaitumia kwa kufurahi, wanaifanya kuwa ni siku ya Idi, siku ya kusherehekea, wakidai ya kwamba wanapingana na Mashia. Annahum yuariduna ar-rafidha, kwamba wanawapinga Mashia, alladhina yattakhidhunahu ma'taman, ambao Mashia wao wanaifanya siku hii kuwa ni siku ya maombolezi. Mashia wanaifanya kuwa ni siku ya kuomboleza, lakini annawasibu wao wanaifanya siku hii kuwa ni siku ya furaha. Kwa hawa pia wanafanya bid'a na munkar. Hawa wanafanya bid'a na munkar. Limadha? Liannahum aradu albatila bilbatil, kwa sababu wanapinga batil kwa kutumia batil. Walbid'ata bilbid'ati, kadhalika wanakemea bid'a kwa kufanya bid'a. Kwa haitakikani kwa Waislamu katika siku hii ya Ashura kuitumia siku hiyo kwa hali hizi mbili. Hali ya kwanza ya kuhuzunika na kuomboleza kama wanavyofanya Mashia. Kadhalika hali ya pili, hali ya kufurahi kwa kula sana na kuvaa vizuri na kutoka, yani kufanya khuruji, kwamba ukaitoa familia yako siku hiyo ya Ashura farhan, kuonesha furaha. Jambo hilo halifai. Kwa sababu gani halifai? Kwa sababu Mtume alayhi salam hakuifanya siku hiyo ya Ashura ambayo ni siku ya kunusuriwa Musa alayhi salam kuwa ni siku ya furaha, akafanya kuwa ni siku ya kusherehekea,